Kama hii hapa inabidi usikie machache ya msingi sana kutoka kwa mume wake na Irene Uwoya, Dogo Janja Abduli, mtoto wa Mzee Chende kutoka Ngarenaro, Arusha, Tanzania. Usio bwana Janjaro, kuna taarifa ya ujauzito wa mke wake Irene Uwoya, lakini pia kuna issue ya yeye kutuambia idadi ya watoto ambao anatamani kuwapata na Irene Uwoya kwenye exclusively story noma serikali ya mchana.
Funiko Base Issue.
Una plani ya kurudi tena chuo?
Na kwa sasa hivi yani no sure sana, lakini pia hata mke wangu anatamani sana hivyo vitu nifanye, kwa hiyo naweza nikarudi.
Sasa hivi biashara. So wife sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao anakuinsist urudi shule.
Yeah.
Anataka urudi chuo lakini sio shule.
Yeah. Ni mtu ambaye anapenda niongeze knowledge kila siku.
Sounds good. Ni kitu gani ambacho anapenda zaidi usomee?
Asa ananiambiaga tu wewe rudi, ukishaenda pale utajua mwenyewe kitu gani ambacho kipo moyoni kwako ambacho unahitaji.
Okay. Na unafikiria kitu gani?
Bado sija plan hivyo vitu. Bado si.
Wakati tumeingia hapa kuna sister akaniambia, "Oh, nilikuwa sijaamini." Alipoona hiyo pete hiyo ndo ameamini.
Yeah.
Mzee baba, pete hiyo nini?
Yeah, tunashukuru Mungu.
Sounds good. Kuna watu mpaka leo bado hawaamini ujue.
Unajua ni ngumu sana kumwaminisha binadamu kitu chako, ikiwa tu Mwenyezi Mungu aliyemuumba sometimes anakuwa muamini. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana.
Okay. Hongera, una plani ya kumpata watoto wangapi?
Alhamdulillah, yao ni makadirio ya Mwenyezi Mungu pia.
Lakini si lazima mtu huwa anakuwa na plani zako kwamba mimi nikipata watoto kadhaa fresh.
Wa kike wa kiume wananitosha. Ada yenyewe sasa hivi ni kubwa.
Kuna taarifa kwamba shemeji yangu tayari mjamzito.
Hiyo siwezi zungumzia.
Bwana, msalimia sana shemeji.
Haina noma, zimefika.
No, shemeji anapikaga sana.
Noma. Kwa swala la jiko, ni mganga wa jiko. Noma sana.
Hatari.
Dogo amesema akipata wa kike na wa kiume fresh kwa sababu ada zenyewe sasa hivi ni gani. Umeshanielewa eh?
For sure.
Lakini pointi ya kuhusu shemeji yetu kuwa mjamzito kasema hawezi kulizungumzia. Kwa hiyo jipigie hesabu mwenyewe kama stories zinazungumzwa kwamba ni mjamzito, alafu dogo kasema hivyo, unaichukuliaje kwa upande wako? Mdingi.
Zinaanzaga kwa namna hiyo, zinaanzaga kwamba siwezi kulizungumzia, hakuna yani ukweli katika hilo, so tusubiri tuone.
So iko tiki unaweza kusema
Unajua hiyo haichukuagi muda mrefu sana, ni miezi kadhaa tu tunakuwa tuna majibu yetu.
tunaona, au sio?
Yeah.
Basi sawa, fresh kiroho safi.